Tumeona chama ya ODM finally wamesucceed kumfukuza Edwin Sifuna. Registrar of Political Parties ameidhinisha mabadiliko katika chama cha ODM, mabadiliko ya kumuondoa Edwin Sifuna, na sisi tunashukuru sana kwa hiyo. Tunataka kushukuru, hiyo ndio tulikuwa nangoja, that is what we were waiting, na tunashukuru. Ile kitu ambayo hatukuwa tunataka ni Sifuna ajiondoe. Hatukuwa tunataka Sifuna ajiondoe, kwa sababu Sifuna kujiondoa ingekuwa kumkosea Raila Amolo Odinga, kwa sababu Sifuna mwenyewe aliahidi Raila Amolo Odinga, mimi sitawahi vunja chama ya ODM. Kama ni kuvunja, watu wengine ndio watavunja, lakini sio mimi Sifuna. Kwa hivyo ilikuwa vizuri sana Sifuna angoje afukuzwe. Ingekuwa vibaya kama Sifuna angejiondoa. Sifuna angekuwa amemkosea Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga mahali yuko ameshuhudia, spirit ya Raila imeshuhudia kwamba Sifuna hajaharibu chama ya ODM, amefukuzwa. Na sisi tunashukuru. Ile kitu sisi tunataka kushukuru kama jamii ya Mulembe, we want to thank Raila Amolo Odinga. We owe Raila Amolo Odinga a debt of gratitude. Lazima tumshukuru Raila Amolo Odinga mahali analala, lazima tumshukuru Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga took Sifuna and mentored him into a presidential material. Raila Amolo Odinga mentored Sifuna, our son. We want to thank Raila Amolo Odinga wherever he is, and we want to say, may the Almighty God continue resting his soul in eternal peace. Raila Amolo Odinga alitufanyia kitu mzuri sana na tunashukuru kwa sababu iko watu wengi kutoka Western ambao Raila alikuwa anachukua anajaribu kuwa mentor, wanaanguka mtihani. Iko watu wengi Raila alijaribu kumentor kutoka Western wakianguka mtihani. Sifuna tu peke yake ndio alipita mtihani ya Raila, kwa sababu Sifuna anafuata nyayo za Raila. Sifuna anafuata steps za Raila, zile steps Raila alitembea ndio Sifuna anatembea. Sifuna hapendi uongo. Sifuna ni mtu wa kupigania demokrasia. Sifuna ni mtu wa kupigania social justice. Sifuna ni mtu wa kuongea mambo ambayo yanawaathiri wa Kenya. Hiyo ndio Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio mtu ambaye Raila Amolo Odinga alitrain. Sifuna is a courageous person. Raila hakufundisha waoga. Raila hakulea waoga. Sifuna kutoka Western ndiye alipita mtihani ya Raila Amolo Odinga, and we want to thank Raila Amolo Odinga for mentoring Sifuna into presidential material. Saa hizi Sifuna analinda nchi mzima, analinda wananchi Kenya mzima. Sifuna ako Mombasa, ako Ukambani, Sifuna ako Kisii, Sifuna ako Western, Sifuna ako kwa Wamasai, Sifuna ako Rift Valley, kila mahali Sifuna yako Turkana. Sifuna analinda wananchi Kenya mzima. Sifuna is bigger than ODM ya saa hii. ODM ya saa hii ya Oburu Odinga. Sifuna is bigger than ODM kwa sababu Sifuna analinda wananchi Kenya mzima, lakini Oburu Odinga na ODM yao wanalinda kaunti nne, wanalinda kaunti nne, wanalinda Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu. Hizo ndio counties ambazo Oburu wanalinda, lakini Sifuna analinda Kenya mzima. Sifuna halindi Western, analinda Kenya mzima. We want to thank Raila Amolo Odinga. We really appreciate Raila Amolo Odinga wherever he is. Kama jamii ya Mulembe tunaombea roho ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, ulitengeneza Sifuna and your spirit lives in Sifuna. Hata wamtoe kwa chama, hata wafanye nini, you cannot kill the spirit of Raila Amolo Odinga by removing Sifuna from ODM. He will go with the spirit wherever he goes. Ataenda na hiyo spirit kila mahali ataenda, kwa sababu saa hizi ODM ya saa hii sio ile ODM ilikuwa ya Raila. ODM ya saa hii Oburu Odinga anaomba Ruto akuwe dikteta. Oburu Odinga anabembeleza Ruto, anamwambia akuwe dikteta. Yaani Oburu Odinga anaambia Ruto hizi vitu Raila alipigania zote ni useless. Demokrasia ambayo Raila alipigania ni useless.
Human rights Raila alipigania ni useless. Freedoms ambazo Raila alipigania ni useless. Devolution ambayo Raila alipigania ni useless. Oburu Odinga anaambia Ruto hizi vitu Raila alipigania ni useless. We Ruto kuwa dictator. It is very, very much sad in our country. Ni huzuni kubwa, ni huzuni kubwa. Chama ambayo ilikuwa chama ya Raila Amolo Odinga leo hii ndio chama inaomba Ruto akuwe dictator. Raila suffered in detention for 9 years. Raila alitengeneza ODM kwa miaka 20 kwa damu na maji. Raila suffered to make ODM. Today, Oburu Odinga wamereduce ODM into nothing. It has remained a makeshift vessel for soliciting money from Ruto. That is not Raila Amolo Odinga's ODM. Chama ya ODM ilizikwa Kang'o ka Jaramogi. Saa hizi Oburu Odinga wanaomba Ruto akuwe dikteta. Chama ya Raila Amolo Odinga ndio watu wanatumia kuomba Ruto akuwe dikteta. Oburu Odinga, chama ambayo Raila alitengeneza kwa miaka 20. Raila aliteseka miaka 20 kutengeneza ODM kwa damu na maji. Oburu Odinga amezika ODM in 6 months. 6 months Oburu Odinga amezika ODM. Mpaka leo hii Oburu Odinga anaomba Ruto akuwe dictator. It is very sad. Raila, wherever he is sleeping, Raila is rolling in his grave. Raila is crying to see his own brother Oburu Odinga begging Ruto to be a dictator, begging Ruto to punish Kenyans. Raila Amolo Odinga, wherever he is sleeping, he is very much disappointed that his own brother is begging Ruto to be a dictator. Kwani huyu Oburu Odinga Raila alimkosea nini mpaka anaomba Ruto kwamba zile vitu Raila alipigania zote, kwamba Ruto asahau hizo vitu, human rights, asahau devolution, asahau demokrasia, asahau hizo freedoms Raila alipigania, Ruto aanze kunyanyasa watu? It is very funny and very sad that it is Oburu Odinga ambaye anaomba Ruto akuwe dictator. Ni mambo ya kushangaza. Na sisi tunataka tu kushukuru Raila Amolo Odinga for mentoring Sifuna into a national figure. Wherever Raila is, we thank him. Na hatutawahi sahau. Na mimi nataka nimalize kusema hivi. Kama wewe ndio unatoka Mulembe Nation, Mulembe Nation, ili Wakenya wengine waweze kusupport Sifuna, lazima Mulembe Nation, we must be 100% behind Sifuna. We must be 100% behind Sifuna. Mtu anasimama kiti Western, iwe ya MCA, iwe ya MP, iwe ya governor, iwe ya senator, iwe ya women rep, mtu yoyote anasimama kiti Western, lazima uimbe Edwin Sifuna, kwa sababu kule Ukambani wanaimba Kalonzo, kule Wakalenjin wanaimba Ruto, kule Mlima saa hizi ni Gachagua anaimbwa, kule Luo Nyanza ni Oburu Odinga. Lazima kama unatoka Western, lazima wote tukue nyuma ya Edwin Sifuna. Wale ambao wanasema wanangoja 2032, akina Mudavadi na akina Wetangula, toeni jamu mbele yetu, mkae kando, mngoje 2032. Toeni jamu mbele yetu. Sisi we cannot wait, we can't wait for 2032. We cannot wait. Sisi tunasema Ruto must go in 2027. We cannot wait. Yaani mnatuambia tungoje 2027, yaani kwa sababu nyinyi ndio mnakula. Western inapata nini kutoka kwa hiyo serikali yenu? What is Western getting? Gazeti ilituonyesha juzi vile Wetangula amejaza relatives wake kwa hii serikali, cousins, wives na nini. Hiyo ndio unataka, ndio kwa sababu mnataka tusupport Ruto, tungoje 2032. We cannot wait. We can't wait. Ruto hata achague running mate kutoka Western, we shall still vote against Ruto. Hata Ruto asupporti, aseme anataka kusupport Sifuna akuwe president, we shall reject that support. We don't want anything from Dr. William Samoei Ruto. We don't want anything. Sisi ile kitu tunataka tu, shida yetu ni moja.
Shida yetu ni moja Kenya hii. Shida yetu sio ati tunataka tupewe kiti ya CS. Shida yetu si ati tunataka tupewe nini. Shida yetu ni mtu ambaye atachukua president, hizi taxes, punitive taxes ambazo Ruto aliwekea Wakenya, ambazo zimefanya Wakenya, the taxes that have impoverished Kenyans. Hizo punitive taxes ndio tunataka mtu atachukua ascrap hizo taxes zote. Wakenya, mtu arudishie Wakenya pesa kwa mfuko. That is the only thing we want. Hiyo ndio kitu tunataka. Na wale ambao watu wako na wasiwasi, wanapiga kelele, wanatumiwa kupiga kelele, watu kama akina Peter Salasya. Peter Salasya, I want to assure you, tunajua wasiwasi yako ni Edwin Sifuna akichukua president. Wewe Peter Salasya uko na wasiwasi Edwin Sifuna atamaliza mihadarati, drugs. Nataka kuhakikishia Edwin Sifuna akichukua president, Peter Salasya, tutakupeleka rehabilitation, ukuwe rehabilitated, urudi binadamu kamili. Asanteni na Mungu awabariki.